Usalama ni kitu muhimu sana sehemu yoyote duniani, na kila siku vyombo mbalimbali vya ulinzi duniani vimekuwa vikiboresha mbinu pamoja na ujuzi wa kufanya kazi zao ili kuhakikisha tatizo lolote linalojitokeza linaloweza kutishia usalama au maslahi ya nchi linashughulikiwa haraka. Katika kuzingatia hilo, majeshi mbalimbali yamekuwa yakihakikisha kuwa yanaandaa vikosi vya wanajeshi wenye weledi na mafunzo ya kipekee ili kufanikisha kazi kubwa bila kutumia wanajeshi wengi. Hivyo leo nimekuandalia moja ya vikosi maalum makini na hatari sana duniani, lakini lazima nikiri kuwa vikosi vipo vingi sana na vingine hakuna hata taarifa moja inayojulikana kuhusu vikosi hivyo kutokana na jinsi vinavyoendeshwa kwa siri, yani high classified. Lakini leo wacha tuviangalie hivi vichache, na kabla ya yote jiunge na chaneli hii kwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Navy SEAL Marekani. Hiki ni kikosi kilichopo nchini Marekani na jina lake sio geni sana kutokana na kwamba filamu mbalimbali za kijeshi toka Marekani wamekuwa wakiigiza stori mbalimbali kuhusu kikosi hiki. Hiki ni moja kati ya vikosi hatari toka nchini Marekani, na neno SEAL limetokana na vifupisho vya maeneo ambayo wanajeshi hao wanaweza kufanya kazi zao, yaani sea ndani ya maji, air angani, na L imesimama kuwakilisha land, yaani wanaweza tekeleza misheni zao ardhini. Kikosi hiki hufanya misheni za siri na hatari na hakina wanajeshi wengi kama ilivyo kwa jeshi la kawaida la Marekani, kwani ili kufuzu na kuwa memba wa Navy SEAL lazima upitie mchujo mkali, lakini zaidi watu hujichuja wenyewe au kufeli kufuzu kutokana na mazoezi makali ambayo wanatakiwa kuyafanya katika mafunzo hayo. Ili kuhakikisha kuwa wanajeshi hao wanafika kwenye ukomo na uvumilivu wao katika miili na hisia, wamekuwa wakifanya mafunzo yao katika mazingira tofauti tofauti, lakini pia mazingira hatari kama vile maeneo ya barafu ambako kuna baridi kali, kutembea umbali mrefu milimani huku wakiwa wamebeba mzigo mzito mgongoni, na bila kusahau mafunzo ya kutumbukizwa kwenye kina kirefu cha maji ukiwa umefungwa mikono. Mazoezi ya kawaida hufanywa kwa wiki 12 na wanapofikia wiki ya 4 huingia kwenye wakati ambao wanaita Hell Week, yaani wiki ya kuzimu. Ni wiki ya siku 5 za mazoezi bila kupumzika, na ndani ya siku zote 5 wanajeshi hupata masaa 4 tu ya kulala kwa ujumla wake. Na katika muda huu kunakuwa na kufanya mazoezi makali sana, na wale watakaofuzu huingia kwenye kipindi kingine cha miezi 18, na kipindi hicho huwa ni cha mafunzo maalum yanayofanana na misheni za kijeshi. Licha ya kuwa wengi wanaojiunga na kozi hii ni wanajeshi kutoka jeshi la Marekani, lakini asilimia 80 ya watahiniwa huacha wenyewe kozi hii, na inadaiwa kuwa wanajeshi wengi hufa kwenye mazoezi kuliko wanavyokufa kwenye misheni zao. Kama nilivyokueleza kuwa kikosi hiki kinafanya kazi kwa siri kubwa, lakini moja kati ya misheni zao zilizofahamika zaidi ni Operation Neptune Spear ambayo ilihusika na kumuua gaidi Osama bin Laden ndani ya nusu saa. Namba 2, Shayetet 13, Israel. Kumekuwa na stori nyingi sana kuhusu uwezo wa kijeshi wa Israel, huku watu wakionekana kusifia nguvu na uimara wa jeshi hilo. Lakini ndani ya jeshi hilo la Israel kuna vikosi mbalimbali, na moja ya vikosi hivyo ni Shayetet 13, moja kati ya vikosi makini na vyenye mafunzo ya hatari kutoka nchini Israel. Kikosi hiki kimekuwa kikifananishwa uwezo wake na kikosi cha Navy SEAL kutoka nchini Marekani, na misheni zao huhusisha matukio ya kigaidi, kuokoa mateka na matukio mbalimbali ya kijasusi. Kikosi hiki kinadaiwa kuwa kikosi cha siri sana, huku misheni zao na shughuli zao zikiwa zimewekwa katika siri kubwa, yani high classified. Na ili uweze kujiunga, lazima uwe umeshalitumikia jeshi la Israeli angalau miaka 4 na nusu, na baada ya hapo rasmi mtu huingia katika miezi 20 ya mazoezi. Mazoezi yao si ya kawaida, kwani hufundishwa katika mazingira magumu sana, ikiwemo chini ya maji. Katika sehemu ya mafunzo, watahiniwa huweza kujikuta wametekwa na wakubwa zao na kuwekwa gerezani zaidi ya wiki 2, wakipewa mateso na kuhojiwa ili kupima uwezo wao wa kutunza siri, na kama ilivyo kawaida, idadi kubwa ya watahiniwa hujiondoa wenyewe. Kikosi hiki kiliundwa mwaka 1949 na mtu aliyefahamika kama Yohai Ben Nun, na kimefanya misheni nyingi ndani na nje ya Israel. Na hapo mwanzo makomando wa kikosi hiki hawakuwa wakijulikana wala kuonekana, kwani walikuwa wamejichanganya na wanajeshi wa kawaida wa jeshi la Israel. Lakini baada ya kuanza kuungana na vikosi vya Ufaransa na kufanya mafunzo kwa pamoja, taarifa za uwepo wao zikaanza kufahamika kwa uchache. Kutokana na usiri walionao kwenye misheni zao, Shayetet 13 wanafahamika kwa jina la People of Silence, au tuseme watu wa kimya. Huoni kama inafanana na watu wasiojulikana? Okay, tuendelee. Namba 3, Alpha Group, Urusi. Urusi imekuwa ikisifika kuwa na watu wakakamavu na katili sana. Hivyo kabla sijakuelekeza kuhusu kikosi hiki, basi hakikisha sifa hizi zinakaa kichwani mwako. Kikosi hiki kilitengenezwa chini ya Secret Police, au tuseme polisi wa siri wa KGB mwaka 1974 kutokana na tukio la kigaidi la Munich Olympics mwaka 1972. Hivyo jukumu lao la kwanza ni kushughulikia matukio yote ya kigaidi dhidi ya taifa la Urusi na raia wake. Lakini hivi sasa kikosi hiki kimekuwa kikifanya mission tofauti tofauti. Lakini kama nilivyokueleza kuwa kikosi hiki kinasifika kuwa katili na hakina huruma, na chochote watakachoambiwa kufanya wanafanya bila maswali. Moja kati ya sifa za kujiunga na kikosi hiki kwanza ni kuwa na digrii ya chuo kikuu, na hii ni kuhakikisha kuwa wanachukua watu waliosoma na wenye uelewa wa juu. Lakini pia uwe umetumikia jeshi la Urusi kwa muda usiopungua miaka 4. Licha ya kuwa na mafunzo yanayohusisha kupigana na kutumia silaha mbalimbali na mafunzo ya kisaikolojia, wanajeshi hao wa kikosi hiki wanajifunza angalau lugha 4 mpya ili ziwasaidie katika kazi zao. Hivyo kuwa makini unapoongea mbele ya hawa jamaa. Sifa ya kikosi hiki katili ilivuma zaidi kutokana na tukio la mwaka 1979. Walitumwa kuua tu na wakaua watu 350 ndani ya dakika 43. Namba 4, British SAS, Uingereza. Hiki ni kikosi hatari kutoka Uingereza na kinaitwa SAS, ikiwa ni kifupisho cha Special Air Service. Kikosi hiki kilitengenezwa kipindi cha vita ya pili ya dunia, hivyo kinakadiriwa kuwa ni moja kati ya vikosi maalum ambavyo ni vya muda mrefu sana katika historia. Lengo la kutengeneza kikundi hiki wakati huo ilikuwa ni kuandaa wanajeshi wachache ambao wanaweza kufanya madhara makubwa kwa adui zao. Lakini hivi sasa wanahusika sana na mission za kijasusi pamoja na matukio ya kigaidi. Kama ilivyo kwa vikosi vingine, SAS pia wamekuwa na mazoezi magumu sana ndani ya miezi 5, ambayo wengi wamekuwa wakiacha mazoezi hayo ndani ya hatua za mwanzo kabisa. Wanajeshi hawa wamekuwa wakipitishwa kwenye mazoezi yanayohusisha kila aina ya hali ili kuhakikisha kuwa wanakuwa na uwezo wa kupambana bila kujali mazingira. Baada ya kufuzu hatua za mwanzo, wanajeshi huwekwa kwenye mafunzo ya vitendo na zoezi la kwanza huwa ni kuwindwa. Na katika zoezi hili watahiniwa hupewa dira na ramani pekee na kuambiwa wakimbie na kujificha kwenye msitu mnene, huku maofisa wengine wakiwawinda, na wanaokamatwa hupelekwa kwenye hatua ya kuhojiwa, hatua ambayo ni muhimu ili kupima uvumilivu wa kutunza siri. Hatua hizi huwa serious kama ilivyo halisia. Watahiniwa huteswa na kufanyiwa mambo yatakayowaharibu kihisia na kisaikolojia, na baada ya muda wa siku 7, hata mtu awe mbabe vipi, hujikuta akilia kama mtoto, na chochote anachoulizwa hujibu bila shida. Na wale wanaovumilia na kutotoa taarifa yoyote hufuzu mafunzo hayo. Licha ya wengine kufa wakati wa mazoezi, takwimu zinaonyesha kuwa moja kati ya watahiniwa 10 hufuzu mafunzo hayo, yaani watahiniwa 9 kati ya 10 hufeli na kurudi nyumbani. Namba 5, Delta Force, Marekani. Inawezekana neno hili ulishawahi lisikia kutokana na filamu za Chuck Norris zilizokuwa zikiitwa Delta Force, lakini ukweli ni kwamba hiki ni kikosi cha Marekani ambacho jina lake kamili kinaitwa First Special Operation Detachment Delta, japokuwa wamekuwa wakifupisha na kukiita US Delta au The Unit. Kikosi hiki kilitengenezwa mnamo mwaka 1977 ambapo inakadiriwa ndipo matukio ya kigaidi yalianza kukua nchini Marekani. Na kikosi hiki kinadaiwa kuwa na mchakato mgumu sana wa kujiunga kuliko vikosi vingine vya Marekani. Hata wanajeshi kutoka vikosi vingine maalum kama vile Navy SEAL wamekuwa wakishindwa kufuzu mafunzo hayo. Kati ya watu wanaotuma maombi ni asilimia 10 tu huchaguliwa, na hata wanaochaguliwa ni asilimia ndogo sana hufuzu. Yaani kati ya watahiniwa 120, watahiniwa 6 hufuzu. Asante kwa kutazama video hii. Kama nilivyokueleza kuwa vikosi viko vingi, hatuwezi kuvimaliza kwa video moja. Hivyo kama ungependa tutengeneze video nyingine, tafadhali andika neno twende kazi katika sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.